Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, video ya mwanadada Zari the Boss Lady ikimuonyesha akifanya mazoezi, akipiga ngumi, akipiga boxing, yupo gym yeye pamoja na mpenzi wake Shakibu. Imeleta gumzo na mjadala mzito sana. Wanasema kwamba Zari hapo sasa ndo uhalisia wake, ila sio Zari yule ambaye huwa tunamuona amejiposti kwenye page yake ya Instagram, anakuwaga amejiedit, amejiongezea mazagazaga, kwa anakuta mafuta ya kutosha, ila huyu wanasema umri wake unaonyesha kabisa ameanza kuzeeka na ndo Zari wa sasa alivyo, ila sio yule ambaye huwa anapost kwenye page yake ya Instagram. Hapo ndo unakuta Zari huwa anachukia kwelikweli, anaanza kusema Watanzania mawifi mna shida gani? Huyu hapa kuna shabiki mmoja amesema kwamba huyu ndo Zari sasa ambaye mimi namjua, Zari ambaye umri wake ndo huo, yani miaka yake alionayo na sura ambayo vinavyoonekana basi vinakuwa vinaendana, maanake umri wake umeshaanza kwenda, ameanza kuzeeka. Shabiki mmoja amejitokeza hapo kwenye page ya Instagram baada ya video kupostiwa, kama ambavyo unaiona hiyo video, na huyu akasema kwamba kwani dada shape imekaa juu, ni vipi tena, ila bora afanye mazoezi, maana mwisho wa siku yasije yakawa kama ya dada yetu wa hapa Bongo. Huyu hapa akaja akasema kwamba mbona anazeeka jamani, ila sema nini, hii ndo sura yake Zari, yani anaendana na umri wake, yani ameanza kuzeeka kabisa, yani anavyoonekana sasa hivi kaanza kuzeeka. Lakini hapo ni shabiki akamwambia kwamba, shabiki wa Zari akasema kwamba sasa si heri yeye anazeeka, kuna sisi ambao tumezeeka hatujafika hata nusu ya umri wake. Maana kama Zari ana miaka 40 na labda 44, basi kuna watu wanazeeka wakiwa na miaka 20, yani hawajafika hata nusu ya umri wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo anakuambia bora hata yeye anazeeka, lakini umri umekwenda. Wasema makalio ya dada yetu yanajuta kuwa makalio, cheki anavyopelekeshwa maskini wa Mungu. Na hiyo gym sijui ipo wapi, sijui ni Uganda kwao. Mara nyingi nahisi kwa asilimia kubwa itakuwa ni Uganda, kwa sababu Zari juzi kati alikuwa Uganda, alikuwa na kwa mpenzi wake na aliweza kuposti akasema kwamba ni sehemu pekee ambapo anajisikia furaha kweli kweli anapokuwa kule nchini Uganda. Kwa sababu gani? Anaenda kukutana na mpenzi wake, anaenda kukutana na mwanaume wake ambaye anampenda, na wanadai kwamba si Zari anaweza kawa ni mjamzito. Wanadai hivyo, but we not sure. Ye mwenyewe walikuwa wanaongea Kiganda, mimi kikweli sikusikia Kiganda, sikuelewa chochote ambacho alikuwa akizungumza Zari, lakini watu nakwambia alikuwa anaongelea kuhusiana na yeye kuwa mjamzito. Wasa kwamba nitapata mtu na mimi siku tutaenda zetu gym kufanya mazoezi kama ambavyo Zari the Boss Lady amepata mwanaume wake. Natamanigi sana siku moja na mimi niwe na mwanaume huyo, ila sasa kumpata ndo simpati. Huyu hapa ni dada anakwambia anapenda sana kupata mwanaume ambaye anapenda mazoezi, ambaye anaweza katoka naye akaenda kufanya mazoezi, lakini ndio hivyo nakwambia kumpata ni kasheshe kwelikweli, ila anatamani sana kumpata huyu mwanaume. Huyu anasema kwamba nipo mpenzi, ushanipata mimi, yaani mimi na mazoezi napenda kwelikweli, kwa kama unahitaji tunaweza tukawa wote. Wasema Zari kazeeka maskini, hatimaye amekubali sasa kwenda. Kwamba Zari kazeeka na amekubali kwenda, amekubali kuzeeka kweli kweli. Wasema nimelia sana kwa kweli, yaani Zari alivyo, anataka tu nikamwibie Shakibu wake, maana huyu mwanaume zoezi lake analolipiga mimi ananipa raha kweli. Kwa hiyo kuna mtu hapa ameshamtamani tayari, ameshamtamani Shakibu, na anakwambia yeye zoezi analolipiga mshikaji, yani anatamani kweli kweli, anatamani mno. Kwa hiyo anakwambia atakuja amwibie. Sasa anampataje kwa mfano? Anampataje kwa mfano? Anaweza kumbahatisha, lakini japokuwa ni asilimia chache sana, kama vile ambavyo watu wanasumbukaga kuwatongoza kina Rafael mtoto wa Zari. Kwa hiyo wanakuwa wanatamani kuwapata wale vijana, lakini ndio hivyo, kuwapata inakuwa ni kipengele.
Wanasema kwamba mimi nampenda Zari, yupo really, yupo natural, yaani anajikubali kweli kweli. Lakini Zari, mashabiki wengine kina Makimambi wanakwambia ni mtu wa fake, yaani ana fake, kila kitu cha kwake ni fake. Basi kwamba Zari anafanya mazoezi, Zari inaonekana kwa kipindi hiki anajisikia burudani kweli kweli, anajisikia raha anapokuwa na huyo mwanaume wake. Lazima ujisikie raha kwa sababu si ndio mwanaume wako umemchagua, umeridhika, umelizia kuwa naye, yaani wewe unafurahia kweli kweli kuwa na huyo mwanaume wako kwa sababu wewe mwenyewe kwanza ndio umemchagua, wala hujalazimishwa na mtu yeyote, hujalazimishwa na mtu yeyote. Unasema kwamba I say mimi kwa kiukweli nafikiriaga kupata mwanaume wa mazoezi, mwanaume wa gym kama Konde Boy, ila sasa kuwapata inakuwaga ni tabu kweli kweli, inakuwaga ni tabu kweli kweli. Basi kwamba mimi nampenda sana Zari, I wish one day niwe karibu naye, lakini sasa nafasi nitaipataga lini mimi? Basi kwamba God bless you, Mwenyezi Mungu awabariki sana, kila hitaji la moyo wenu muweze kufanikisha, kila hitaji la moyo wenu muweze kufanikisha. Huyo ni shabiki. Huyo sio kwamba Zari ni mzuri tu, hata kama asipoweka makeup yuko vizuri sana. Hata kama hajaweka makeup bado ni mzuri sana, amebarikiwa rangi nzuri, kila kitu kiko on point. Shabiki hao wanamkubali kwelikweli, licha wengine kusema kwamba umri wake umeshakwenda, kashazeeka sasa, sura inaonyesha kazeeka. Kwa hiyo lakini kuna wengine wanasema bado ni mzuri, bado anavutia, bado yuko safi. Umeona? Kwa hiyo kila mmoja anazungumza la kwake. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka comment yako na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, ni mstabili wako wa kila siku. Endelea kubaki nasi kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me again. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts